Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Esma Platnumz na Aaliyah waambii kitu kabisa. Zuchu sijui akiona hii anajisikiaje. Lakini ndo hivyo. Ndo maisha ambayo ameyachagua, kwa hivyo hakuna namna. Aaliyah bwana, nimetoka kuletea taarifa kwamba siku ya tarehe 7, siku ya birthday ya Mama Dangote, alimpost Mama Dangote na kuandika ujumbe mrefu kweli kweli akidai kwamba happy birthday Mama Dangote, Allah akupe maisha marefu, akuweke kwa ajili yetu sote, akupe afya njema, akuweke kwa ajili yetu sote. Mimi nakupenda sana MD, yani Mama Dangote. Mimi nakupenda, mimi nakupenda sana. Esma alitokea hapa kwenye comment section na kutia comment yake, na hii ni kuonesha kwamba Aaliyah na Esma wako pamoja. Yani Esma yuko pamoja na Aaliyah kuliko ambavyo yuko pamoja na Zuchu. Hatujawahi kuona comment ya Esma kwenye post yoyote ya Zuchu, hatujawahi. Lakini mara nyingi sana Esma yuko kwa Aaliyah, na ndio hivyo. Watu wanasema Aaliyah anatoka na Diamond, kwa hivyo maana yake watu familia inamtaka sana Aaliyah na sio Zuchu. Aaliyah baada ya kuwa amempost Mama Dangote na kumuisha happy birthday, Esma alikuja hapa, Esma sio Asma, Esma alikuja hapa na kuandika kwamba mimi pia nakupenda sana kijuso wangu. Alafu akaweka emoji hapa ya makopa kama yote. Mimi pia nakupenda sana kijuso wangu. Aaliyah akamjibu Esma kwa kumwambia kwamba nakupenda zaidi kijuso wangu. Huyu anasema Aaliyah afanya tena uolewe maana unazeeka. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba unajuaje ya kwamba hajaolewa? Au mnadhani yeye ni kijuso aolewe alafu na bado aishi kwake? Kwamba na unajuaje kama hajaolewa? Au mnadhani yeye ni kijuso aolewe alafu na bado aishi kwake? Na kuchezewa kwake, na kuzalia kwake, na kukatwa 60% ya lebo juu. So huyu hapa ni timu Aaliyah amemjibu huyu aliandika kwamba Aaliyah fanya uolewe sasa maana unazeeka. So huyu atakuwa ni timu Zuchu. Sasa huyu hapa timu Aaliyah akamwambia kwamba wewe unajuaje ya kwamba hajaolewa? Au mnadhani yeye ni kijuso aolewa alafu na bado aishi kwake? Yani Zuchu sanaishi kwake, achezewe kwake, azalie kwake, alafu akatwa 60% ya lebo juu. Huyu anasema kwamba aposti aone awe kama wa, kwamba aposti aone awe kama Wahamisa, maana Mama Dangote ndo anayemsaidia kupata kalaki moja moja baada ya kuvumilia, baada ya kumlilia Mondi. Huyu akaja akasema sema nyie bwana watu ni wanafiki sana. Huyu akaja akasema na wewe basi kuwa mnafiki tuone ya kwamba Nasibu atashikwa na aibu ili azikutanishe familia na kumuoa mtoto wa watu kweli, maana aliyeolewa hazalii kwake, aliyeolewa hazalii kwake. Huyu anasema kwamba uzuri umesema kwake ana vitu vyake, kwa hiyo sio maskini kama wewe. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema roho mbaya kisa umeambiwa kweli. Wewe kama nani kuita wengine eti ni wanafiki? Huyo Zuhura sasa yeye ndo malaika, mnachekesha. Alafu si yeye ndo kwamba, alafu si yeye ndo mwenye kwamba si yeye ndo, kwamba si yeye ndo mwenye mwanaume. Wai bado mnamfuatilia huyu dada Aaliyah? Au anasema kwamba eti kisa mashavu anataka kumzalia Nasibu ndo Esma na Aaliyah urafiki uishe. Hawa walikuwa marafiki kabla ya Zuchu. Anasema yuko huko Pemba anaoga mtoni. So hapo ameanza kubishana hawa, wacha niachane na hawa. Akasema kwamba Esma, tumeelewa kijuso ni king'ang'a, tumeelewa kijuso ni king'ang'a. Huyu anasema kwamba sijui kijuso gaucho, tushaelewa na sio Aaliyah, wakubwa tushaelewa bwana. Hapa sijui ana maana gani. Huyu anasema Aaliyah zidisha dozi, Aaliyah bado anapumua, zidisha dozi. Huyu anasema Aaliyah tafuta mwanaume akuoe. Anasema ushazeeka, mwacheni Tanasha Kwamba mwachieni Tanasha bibi wake, wewe na King'ang'a Zuchu. Sisi wa Manyema tunamtaka kaka yetu Mondi amuoe Tanasha. Akaja akasema Esma, ila mawifi bwana mnapenda, mawifi bwana wanampenda Aaliyah kuliko Zuchu ambaye ni mke halali wa kaka yao. Sasa kwamba Esma huyu binti ni mrembo, kwamba huyu binti ni mrembo sana, alafu hana mambo mengi, wengine sifa nyingi, alafu sura kama mboga iliyochacha. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Esma, typing error ni kijusi, tena kijusi kafiri, sio kijuso. Haya bwana, hao ni mashabiki hapa kwa Esma. Huyu hapa anasema, huyu anasema kwamba mkiona Zuchu ka posti hivi mnitagi jamani. Anasema kwamba ila umaarufu unataka moyo sana. Nyie, nimesoma comment za humu, ukiwa na roho ndogo unalia sana. Huyu anasema kwamba huna lolote la kujitetea ndugu yangu. Sasa kwamba kumeanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba du hii ya leo kali. Huyu anasema long life Mama Dangote. Aibu utaona wewe. Aaliyah ungemaliza bibi, kwamba ungemaliza bibi wa binti yangu mzuri ungepungukiwa nini? Okay, anasema kwamba Aaliyah ungemalizia bibi wa binti yangu mzuri ungepungukiwa na nini? Huyu anasema kwamba mama mkwe sio. Huyu anasema kwamba hilo ndilo geti huwa unakaa. Huyu anasema kwamba mie ndo maana naogopa haya mambo. Asante kwamba asante mkamwana wangu kipenzi, mimi nakupenda sana. Friji lako haligandishi. Huyu hapa anasema kwamba Lioness and Mama Lion. Huyu anasema mashallah, happy birthday mom. Huyu anasema pepelea. Huyu anasema kwamba mimi napenda haya mambo. Huyu anasema happy birthday to her. Huyu anasema kwamba mtu na mama mkuu wake, kwa sababu kwamba unapenda sana kujamlia mambo. Huyu anasema mashallah, mna sura za furaha na upendo wa kweli kabisa. Huyu anasema kwamba we Aaliyah utafanya watu uzazi ukate kabla ya siku 42. Huyu anasema kwamba Aaliyah, Mungu kwamba Aaliyah you are so beautiful, Mungu kama huyu tu nianze swala tano. Huyu anasema Zura typing and deleting. Huyu anasema kwamba kipozeo cha bosi. Huyu anasema kwamba hutakiwi wewe mama mkwe na mzaa chema. Huyu anasema kwamba badala ya kuwalisha watu 5,000 wenye njaa kama alivyofanya Yesu, manabii wa leo wanalishwa na watu 5,000 wenye njaa. Huyu anasema kwamba very nice.